Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Jumamosi ya Februari 25, last week interview kati ya rapper Drake pamoja na Lil Yachty toka rasmi inaitwa Mood Conversation, na ni mambo mbalimbali ambayo yazungumzia hasa tension ambayo ilikuwa kwa mashabiki pale ambapo iliachua teaser kwa wiki hiyo hiyo, na Drake akisikika kuwa anataka ama na mpango wa kustaafu, yani kuacha kufanya muziki. So vitu ambavyo kwa sasa vimeweza kuchukua nafasi baada ya interview hii kutoka ni kipande ambacho Drake alipokuwa akizungumza na Lil Yachty, Lil Yachty akamuuliza ni kitu gani cha kijinga ambacho Drake aliwahi kukifanya, na mwenyewe kuweka wazi kuwa aliwahi kutumia masaa 3 kufanyiwa makeup ili aonekane kuwa ni mzee, yani mbabu wa miaka 80, ili tuweze kutokea mahakamani kumsupport rafiki yake ambaye alikuwa na kesi, na alifanya hivyo ili watu ambao wamehudhuria mahakamani kutokumtambua yeye ni nani, kwa sababu tayari ni star. Na kuweka wazi hiyo moment ilitokea katika wakati gani, lakini alisema tu ni zamani. Na alichoshangazwa ni kuwa licha kuwa makeup ambayo alipakwa, lakini watu ambao walikuwa wamehudhuria mahakamani walimtambua, na baadhi ya watu mpaka walikuwa wanasema mbona ni kama Drake lakini anaonekana katika uzee. So anadai hiki ndicho kitu cha ajabu ambacho aliwahi kukifanya, licha kuwa makeup ambayo alipakwa alipokuwa na mtu ambaye ni mzoefu sana, ni mbobezi kwenye hayo masuala, lakini ilienda wrong. Msikie hiki ambacho Drake anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Mini Man.
Why?
I want to see what you're gonna say. I want to see what you're gonna say.
I once did like 3 hours of prosthetics, like so I could attend somebody's court date that I cared about because they were in trouble for something.
That's deep.
Yeah. And I walked in as like an 80-year-old man, and everyone was like, "Is that Drake as an 80-year-old man?" It definitely was like, I'm not like, yo, I had one of the like best Hollywood makeup artists in the world, and they were still like, that's definitely Drake as an 80-year-old man.
That's crazy.